Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kufuatia kuuawa kwa waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe Ijumaa hii. Abe amefariki baada ya kupelekwa hospitali kutokana na kupigwa risasi wakati akihutubia kwenye mkutano wa kampeni ya kisiasa katika mji wa Nara. Akiandika kwenye Twitter, Rais Samia amesema, "Nimeshtushwa na kuhuzunishwa sana na kifo cha Shinzo Abe. Waziri mkuu huyu wa zamani wa Japan alikuwa mtu mahiri kwenye jukwaa la dunia. Salamu zangu za dhati za rambirambi kwa familia yake na watu wa Japan." Mshukiwa wa mauaji hayo Tetsuya Yamagami amekiri kumpiga risasi Abe kwa bunduki iliyotengenezwa nyumbani. Mtu huyu amesema alikuwa na kinyongo dhidi ya kundi fulani. Amesema anaamini Abe alikuwa sehemu ya kikundi hicho na amempiga risasi kwa sababu hiyo bila kulitaja kundi hilo. Silaha zingine za kutengeneza kwa mkono zinazofanana na iliyotumika kwenye shambulio hilo zimekamatwa baada ya msako kwenye nyumba yake. Abe alikuwa waziri mkuu wa Japani aliyekaa madarakani kwa miaka mingi zaidi, na kifo chake akiwa na miaka 67 kimeshutusha nchi hiyo ambayo uhalifu wa bunduki ni wa nadra sana. Waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida amesema alikosa la kusema kufuatia kifo hicho. Picha zilizosambaa mtandaoni baada ya tukio hilo zimeonyesha mshukiwa akiwa amesimama nyuma karibu kabisa na Abe wakati akihutubia. Maofisa wa usalama walimrukia mtu huyo ambaye hakutaka kukimbia baada ya kumfyatulia risasi Abe. Abe alipigwa risasi kwenye shingo na pia alipata madhara kwenye moyo wake. Mwanasiasa huyo alikuwa akikipigia kampeni chama chake cha zamani cha Liberal Democratic Party kwa ajili ya uchaguzi unaorudiwa tena Jumapili.